Supposed to look like when we are serving, and at least I'm seeing a change. Amen. At least I'm seeing a change, and I believe that the change will be more and more day and day after day. Praise the living God. So today we want also to learn about something else, and I think after this itatusaidia. Amen. Na naamini kwamba tutabarikiwa. Amen. So praise the living God. Today I want us to learn something. Inaweza kuwa ni kitu ambacho ni cha kutufundisha kwenda viwango vingine. Praise the living God. The other day our pastor was teaching us about who's your friend. Amen. Praise the living God. Who is your friend? Who have you chosen to be your friend? Praise the living God. So today I want to tell you also, don't throw people away. We want to learn about, tunataka tujifundishe. Kuna watu ambao haufai kuwatupa. Never shall you try to throw some people away from your life. Amen. Praise the living God. But who are these people are we not supposed to throw away? Who are these people we are supposed to maintain in our life? Who are these people who are supposed to be in our life? Praise the living God. Hallelujah. Sometimes there are some people wanakuja kwa sababu you are successful. Kuna watu wanaweza kuja kwa sababu wanajua umeajiriwa kazi. Kuna watu wengine wanakuja kwa sababu leo hii unaweza jipaka mafuta unapendeza. Kuna watu wengine wanaweza kukufika karibu kwa sababu labda wameona kuna kufaulu fulani katika maisha yako. Bwana asifiwe. Lakini hao watu ulipokuwa chini, ulipokuwa hauna chochote, ulipokuwa hauna dhamana yoyote, hao watu they went away from you. Praise the living God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. I don't know if you are understanding me. There are some people you are supposed to maintain in life. Don't throw some people in your life. Praise the living God. Usije ukafika kiwango ukafika ukasema kwamba sasa nimefika, ati sasa siwezi fanya hivi, ati sasa siwezi muona. There are some people who are important in your life. Important people in your life. Praise the living God. The people wako na udhamana. Kuna wale watu ulipokuwa chini, ulipokuwa hujui kuoga, ulipokuwa hujielewi, ulipokuwa hujui kujipaka mafuta, ulipokuwa hujui kuvaa nguo, walikuwa wanakudhamini. Praise the living God. Walikuwa wanakujua. Amen. Praise the living God. They carried you the way you were. They accepted you the way you were. Praise the living God. Those are the people you are not supposed to throw them away. Hata kama utapanda ndege uende mbali, hata kama utakuwa umepandishwa cheo, umekuwa na kazi nzuri, there are some people you are not supposed to throw them away. Praise the living God. Those people who believed on you when you were nothing, you had nothing. Praise the living God. When you were nothing, you had nothing. Those are the people you are supposed to maintain in your life. Praise the living God. Usije ukatake step. That's where we do mistakes sometimes. Kwamba mimi nimetoka kiwango hiki, ama unatumia watu kama ngazi. Alafu ukishavuka unaachana na wao unaenda mbele. Wacha nikwambie kuna kile kitu ambacho hautafanya ambacho ni kizuri. Praise the living God. Amen. So when you go to a step, remember those people who made you to move a step. And these people, first people, they are our parents. Our parents. When we had nothing, when they never knew who we were, how tutakuwa nini, they accepted us. They carried us. Walitulinda, walitulisha, walituvalisha kwa ile uwezo wao mdogo. Praise the living God. So these are the people we are not supposed to throw them away. Amen. Whether comes what, whether you are what, whether they are behaving like what, they are still your parents, because there is a time, kuna wakati wewe walikubeba vile ulivyokuwa, hawakukutupa. Lakini wewe umefika kiwango umeanza kuona kwamba hao wazazi hawaendi vile nastahili, sasa unataka kuwatupa.
It is not like that. You just carry them the way they carried you. Wakati ulikuwa unajipaka uji, bado alikuwa anakupanguza na unarembeka na bado unaendelea kuwa mtoto wake. Bwana asifiwe. Wakati ulikuwa unavaa nguo inatoboka, hakuwa na kuonea aibu. Lakini wewe umefika mahali sasa you cannot even take your friends to your family to see your mother because maybe umeona mzazi wako hayuko sawa. Lakini kumbuka kuna wakati mama yako hakukuonea aibu. Bwana asifiwe. Kumbuka kuna wakati baba yako hakukuonea aibu. Kuna wakati alikudhamini hata wakati ulikuwa unakanyaga chini, bado wewe ni mtoto wake. Bwana asifiwe. Wakati ulikuwa hauna, bado wewe ni mtoto wake. Ukifukuzwa school fees hata kuficha, you are still the son and the daughter of that man and that woman. Praise the living God. Hallelujah. Bwana asifiwe. So there are some people we are not supposed to throw them away. Amen. There are some friends in school, when others walikutenga, wao walikuwa karibu na wewe. Walikuchukua vile ulikuwa. Walikudhamini vile ulikuwa. Walikuchukua vile ulikuwa. These are the people in life that we are not supposed to throw them away. But sometimes in life, wakati tuna grow, we forget about these people. Bwana asifiwe. We forget about these people. Why? Amen. There are some people in life we are not supposed to throw them away. Wakati ulikuja hapa haukujua kuimba, haukujua kufanya ushering, haukujua kufundisha Sunday school, haukujua kucheza keyboard, haukujua kufanya lolote, but there is somebody amesimama on that gap. Today you are standing, and after standing maybe you see that person to be useless. It is a harm. Praise the living God. Haitakuwa nzuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Number one, those who believed on you when you were nothing, you had nothing, those are the people to trust until now. Praise the living God. Hallelujah. Number two, when you step into a season of appearance, trust reduces. Don't reduce your trust to those people. Bwana asifiwe. Don't reduce your trust. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati haukuwa na kitu, kuna dada labda ndugu alikushika mkono akakwambia kuja tuende kibarua mahali, hata kama hiyo kibarua haikuwa nzuri, there is somebody hold your hand. That's a friend to be trusted. Praise the living God. That's a friend to be trusted because kama angekuwa na roho mbaya hangekuchukua. Kama hangekuwa na kudhamini hangekushika mkono. Kama hangekuwa na kupenda hangekushika mkono. Bwana asifiwe. Those are the friend to be trusted. Amen. Hallelujah. Wakati ndoa yako ilikuwa inaanguka, there is somebody hold your hand. Akakuambia hata kama iko hivi, fanya hivi, fanya hivi. That's a person to be trusted because maybe she or he has done your marriage to stand. Praise the living God. Hallelujah. There is somebody wakati familia yako ilikuwa inaenda kuanguka, alikushikilia, akakushika mkono. Bwana asifiwe. Akakwambia no, we are supposed to do this and this. And after that, you have seen you moving from one step to another. Those are people to be trusted in our life. Amen. Praise the living God. In the ministry, there is somebody when you feel that you are down, you cannot make it. You cannot move. Praise the living God. Kuna mtu alikuja akakushawishi akakwambia, dada usiache kuimba. Dada endelea katika huduma. Kuna faida katika kumtumikia Mungu. Those are the people to trust in our life. Praise the living God. Yani a person who have positive attitude towards you. A person who can advise you to move from one step to another. A person who can make you to see what you have never seen. Praise the living God. A person who makes you from where you are, at least you move another step. Praise the living God. So those are the people to trust in our life. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mama ambaye anakuja wakati unaona ni kwamba kimeumana, Na anakuambia hapa haujafika mwisho, bado unaweza endelea na safari. Those are the people to trust in our life. But most of the times when we move a step, we just step on them and we move ahead. No, it is not supposed to be like that. You just hold that person. It doesn't matter how the person looks like. It doesn't matter how the habits of that person will be. But what it means, it is what he or she did to you. Praise the living God. Huenda mtu mwenye amekufanya ukasonga kiwango sio mzuri sana, tabia yake sio nzuri sana, mienendo yake sio nzuri sana, lakini ukiangalia katika maisha yako kuna mahali alifanya nini? Alichangia. Bwana asifiwe. Kuna kamchango kadogo, kuna kakitu alifanya angalau wakati ulikuwa umeanguka ama umekufa moyo, at least akakutia nguvu ukaweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. But sometimes, na kuna wale watu ambao sisi kama sisi sasa wanadamu, wakati unaambiwa hii step unafanya kitu kibaya, fanya hivi utafaulu, unaona huyu mtu si hata hakufai. Bwana asifiwe. But unakuja kurealize baadaye kwamba akili zako wewe mwenyewe haziwezi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. I believe you, kama huwezi sikiliza saa zingine kitu watu wanasema ama kitu watu wanakuambia ama advice, inaweza kuwa chungu lakini ikusaidie. Inaweza kuwa unaona wanakudhihaki lakini ikusaidie. Unaweza kuwa unaona hii kitu ni kama ananionea lakini hii kitu inakusaidia. Ni wangapi hapa tuna advisiwa? Lakini unasikia kama hii advice, huyu mtu ni kama ananidharalisha, huyu mtu ni kama anaona sifai, huyu mtu anaona ni kwamba siwezi. Bwana asifiwe. No. If you are a good person, listen to advices from anybody. A child can advise you. A person who's under your age can advise you. A person who's under your job can advise you. Praise the living God. A person, unajua, wacha nikwambie, hata kama uko na kazi, kuna mtu mwenye hana kazi, Ruth, na anaweza kakuadvise vizuri sana. Bwana asifiwe. Why? Because ni mtu ambaye anadhamini, anataka kuona unaendelea. Hana, lakini anataka wewe uendelee. So those are the people to trust in our life. Praise the living God. So sometimes when you are advised, take the advice. Praise the living God. Take the advice and take it positively and not negatively. You just take what it can make you to move a step and leave the other ones. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine mara nyingi hatuchukui ushauri. Mara nyingi tunadharau wanaotushauri. Mara nyingi tunakataa ushauri. Mara nyingi tunadharau ile ushauri tunapewa. Bwana asifiwe. Unaona kwamba hii ushauri tunapewa labda haikufai. Unaona kwamba hii ushauri at least unaangalia huyo mtu, unaona kwanza yeye ni failure. What can he or she tell me? Praise the living God. No. Maybe it is God who has sent that person. Hata kama hana kitu, labda Mungu amemtuma kwako ili wewe kupitia yeye ufanye nini? Usonge uende mahali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini all of a sudden what we do, sometimes we reject. Sometimes hatuchukui ile advices. Praise the living God. Sometimes respect the people who know your scars. Kuna watu wanajua majeraha yako. There are people wana understand ile jeruhi unapitia. There are some people wana understand maisha yako vizuri. Wacha hii leo vile unaweza oga na ujipake mafuta uonekane mrembo. Bwana asifiwe. Sometimes we cover ourselves by that. But there are some people who knows your scars, who knows who I am, where I've come from, where I've grown from, where I am, and where I can go. Praise the living God. Praise the living God. There is some people who can tell me in the hapa, hata hapa njiani, hata kwa soko, wananiambia, "Mama, na wewe unaenda mbali." Namwambia amen. Lakini sijui ameona nini. Kuna mama mwingine siku ingine ameniuliza, "Lakini unaonekana smart. Lakini unakumbuka mahali umetoka?" Bwana asifiwe. So sometimes a question like that, na ananiuliza kwa watu wengi. Lakini a question like that sometimes inaweza kukuuma kitu ya kwanza, maana anakukumbusha your past. Praise the living God. Aliniuliza, "Lakini unakumbuka mahali ulitoka? Unakumbuka ukibeba mtoto hapa kwa barabara, ukifanya biashara?" Bwana asifiwe.
Hallelujah. So sometimes those people, we don't reject them. Anakuambia mtukuze Mungu zaidi kama Mungu ndiye amekufikisha mahali umefika. Bwana asifiwe. So there are some people wanajua majeruhi yetu, wanajua mahali tumetoka, wamejua tumefika wapi. Bwana asifiwe. Hallelujah. So those are the people we are supposed to respect in our life because they understand where I came from and where I am. And they can even stand and testify that that lady was somewhere at this moment. Na leo ako hapa. Bwana asifiwe. So there are some people we are supposed to carry in our life. Watu wa maana na wa dhamana. Bwana asifiwe. Na saa zingine ukifanikiwa sio vibaya ukienda mnunulie sukari. Kuna ule rafiki yako wa primary school, unamkumbuka? Unamkumbuka? Sometimes kama ako chini, mfikie, mwambie asante kwa kuwa rafiki wangu primary, because maybe there is one thing alikusaidia. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kuna ule rafiki wako wa secondary, wakati ulikuwa unaishiwa hata na sodo, ulikuwa unakimbia pale, unamwambia at least nisaidie moja. Kuna wale mwenye ungeomba hangekusaidia, lakini huyo at least alijua who I am and she can be able to carry my burden. Those are the people we are supposed to remember in our life. Praise the living God. Kuna ule jirani mahali unaishi, anaweza kakuelewa. Angalau unaweza enda na kikombe cha unga, umwambie unga wangu umekuwa mdogo, tafadhali nifanye nini? Nisaidie, nigawie. Anakuelewa, anakupea kidogo. Those are the people wakati tumebarikiwa tunasahau. They are small people and they are just doing mere things, but we forget them after we are successful. Praise the living God. Kuna mtu katika wakati uliingia praise and worship, maybe kuna mtu alikuambia wacha tu tuende praise and worship. Leo hii wewe ni international hata kumshinda. Bwana asifiwe. Leo hii you are an international. Do you remember that person that there is somebody at least alinipea ka advice tuingie? Unajua saa zingine kama youth tunachocheananga. Amen. Unachochewa. Saa zingine si kukubali kufanya kitu. Saa zingine ni uchochezi unafaa. Amen. Anakuambia wacha tufanye hii kitu. Lakini bora hakuambie mfanye kitu kilicho chema. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. So there are some people in our life we are not supposed to leave them. Amen. Hallelujah. Praise the living God. We are not supposed to leave them. Amen. No matter how gifted you are. No matter how gifted, don't forget anybody who stood with you some years back. No matter how unapeperuka kivile. Bwana asifiwe. No matter imefika mahali unaweza panda ndege ufike Amerika na urudi, usisahau. Bwana asifiwe. Hallelujah. No matter how umenunua maprado mazuri, don't forget those people wenye walisimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio inafikianga mahali pengine labda kama kanisa yetu, for example today you are a praise and worship, umegrow, maybe mchungaji ameinvest sana from you, you have grown, you have reached a level that sasa unaona I'm not then worthy to stand in this place, I'm supposed to go somewhere else to minister. Si kuna watu. Bwana asifiwe. You feel that my ministry now is big and I will not minister in this place. I should go to another place and minister. Maybe because you need the multitude of people. Maybe because you need some companies. Praise the living God. Those who are new, which you will not get them here. So there are some things. Think before you do them. Think before you take a step. Think before you go ahead. Because there are some things, ama there are some people, wakati umefika mbele, watakuja kukurudisha nyuma kwa sababu ya vile walikutendea, wewe unawatendea uovu. Bwana asifiwe. Utafikiria unaenda lakini unarudi nyuma. Utafikiria unasonga lakini unarudi nyuma, kwa sababu kuna mtu Mungu alikutumia akusaidie umsaidie. Bwana asifiwe. Maybe Mungu amemtuma akusaidie ili wewe uje kumsaidia. Lakini sisi kwa sababu ya roho ya wanadamu tunasaidika na tunasonga mbele na tunasahau. Bwana asifiwe. In a family there is somebody mwenye anasimamanga na wewe, si wote.
Bwana asifiwe. You can be sisters and brothers, but not all of them will support you. Believe me. Not all of them will support you. Not everybody will stand with your success. Believe me. In your family. Because kuna wale ambao ni kama akina Abel. Bwana asifiwe. Roho yao haifurahii na mafanikio yako. Roho yao haiendi na mafanikio yako. There are some people in family, I know them. Mnaweza zaliwa wanne, lakini upate kwamba mnaenda na wawili, wawili hamko pamoja kwa sababu ya roho zao chafu. So where have you taken that sister mwenye alisimama na wewe wakati ule, hata wakati hakuwa nayo, ana strain, anataka kuona, I want my sister Maureen to go on. I want her to move ahead. I want, but when it has reached that time wewe uko supposed kumsaidia, unajitenga. You are taking away from, your steps away from her or him. Praise the living God. Sometimes don't forget. Hallelujah. Inawezekana tabia zao na mienendo yao sio nzuri. Kuna watu walikufundisha biashara. Kuna mtu alikupeleka kwa kibanda akakwambia, dada, kibanda ndio hiki, tafadhali wewe anza biashara. Amekuconnect. Hallelujah. That person alikuwa na roho iko free that he or she wants you to grow. But afterwards you have no even appreciation. Amen. Bwana asifiwe. Yeye amekuchukua amekuambia, tafadhali hapa ndio nimeona unaweza kaa. Tafadhali hapa ndio unaweza fanya nini? Akufundishe. Kuna wale hata wanaweza kukufundisha na kuambia hapana, hapa kitu inatakiwa usilete machungwa, labda leta nyanya, leta omena. Bwana asifiwe. Those are the people to appreciate. Those are friends. Amen. Because kuna mtu mwingine akiona vitu umeleta kwa meza, mwingine ni uwivu tu, mwingine anasikia tu kukufa tu, mwingine anasikia ako na kigwaru bure tu kwa sababu haujamshinda, bado umekuja mgeni na hujamnyang'anya customer. God has given you your own customer. Because there are some people wako na hiyo roho tu ya wivu, but there is just one friend, all two of them wanakuambia no, what you are supposed to do in this place, it is like this and this. Praise the living God. Labda umeenda kuuza nguo, mwingine anakuambia hapana, tafadhali enda uchukue ile pelingine, usichukue hii. Anakuwa advice, but you take it for granted. Bwana asifiwe. So sometimes when we are given advices, listen to them properly. Haijalishi ni mtoto mkubwa, haijalishi ni mama mkubwa, haijalishi hata mtoto wangu mimi anaweza ni advice. Bwana asifiwe. Na kama hutakuwa sensitive, utakuwa tu na uchukulia kimzaa. Amen. Maana hata mtoto wako ako na sauti, anaweza kuambia mama, si ufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Oh, unacheka ama unamwambia toka hapa. Unamwambia toka hapa na hujui ni Mungu amemtumia, unamwambia toka hapa. Bwana asifiwe. Sometimes tunaweza kuwa na watoto wako jokeri in the house, so you see jokes always to this child. Amen. Kama mwingine hapa jielewe. Bwana asifiwe. Lakini wewe unachukua kama jokes, haujui kwamba labda kuna kitu Mungu ametumia huyu mtoto adelive kwako ikusaidie. Bwana asifiwe. Hallelujah. Don't be so high that people will not get you. Usijichukue kiwango kwamba watu wasikufikie. Bwana asifiwe. Be a person kwamba unaweza ambiwa leo hii uko hivi na unafaa kuwa hivi. Bwana asifiwe. And you take the advice. Praise the living God. Maybe that's what God wants you to do and to be successful in life. Watu wengi wameadvisiwa na wamekataa. Na baada ya kukataa maisha yao yamekuwa bure kabisa. Kwa sababu ya nini? They denied any advices they were given. Praise the living God. Amen. But praise the living God, there are some people who comes in your success. Tutasoma Biblia baadaye. I want to say this. Kuna wale watu wanakuja kwa sababu umefanikiwa. Kuna wale watu wanaweza kuja kwako kwa sababu umeajiriwa. Sasa wanataka kufika karibu. And when they come near you, wanataka waku advise sasa. Bwana asifiwe. You are already successful ama you have taken a step. Umeenda. Hii wakati wote umesoma shule, umekanyaga chini, siku ingine umejipaka mafuta ya mboga umeenda shule, siku ingine hata hiyo ya mboga haikukua, ukafanya nini?
Ukakombia gepira, ukajipaka, ukaenda shule, they were not there. But there are some people who comes after you are successful. Be aware of these people. They are there. Praise the living God. Eh? Kuna kijana atakuja kwako kwa sababu ya successful. Kuna dada atakuja kwako kwa sababu ya successful. Praise the living God. Hallelujah. Kuna mwingine atakuja kwako kwa sababu anaona siku hizi this lady, she looks good. Because this lady at least she wears good. Praise the living God. Kuna wale watu watakuja kwako kama mama, wakati haukuwa nao ulikuwa wanaomba chumvi, hawakuwa wanakufika karibu. Lakini wakiona umefungua biashara, hao ndio wanakunyemelea, anataka umkopeshe nyanya, anataka umkopeshe kitunguu, na kesho yake hata kupea hizo pesa. Bwana Yesu asifiwe. So there is these people who comes to you after they have seen your success. Praise the living God. Hallelujah. Don't allow to the advices so more. Praise the living God. Usiwaruhusu na advices zao, because wengine wanaweza kuja wakufanya uanguke. Bwana asifiwe. Wengine wanaweza kuja wakufanya upotee. Wengine wanaweza kuja wakufanye maono yako yapotee. Wengine wanaweza kuja wafanye focus yako ipotee. Wengine wanaweza kuja wafanye kazi yako ipotee. Wengine wanakuja biashara iishe. Wengine wanakuja ndoa yako iishe. Wengine wanakuja kazi yako ipotee. Bwana asifiwe. Hallelujah. Don't observe people like that. Praise the living God. Hallelujah. Don't take their ideas, because after you take their ideas, maybe they will make you, they will destroy your business, they will destroy your life. Praise the living God. Hallelujah. Kuna mtu atakuja kuambie hapo mahali uko job, hata wewe sioni kama, hata wewe sijui kama ni kama uoni. Ni kama uoni. Bwana asifiwe. The place that you are getting your bread, you are getting your rent, you are getting your everything. Praise the living God. Halafu mtu anakuambia mimi naona unajitesa bure. Na wewe kwa akili zako chafu unafikiria unajitesa na unaacha kazi, kesho unaparara hapa. Hauna hata mafuta ya kujipaka. Praise the living God. Unaanza anza kuombelea ombelea hapa. Kale kakazi uko nako kadogo, hata kama ni kadogo, shikilia hapo. Hata kama ni nyanya unauza peke yake kwa meza, wewe shikilia hapo. Bwana asifiwe. Hata kama ni kitunguu peke yake unauza kwa meza, uza ukiwa na imani that tomorrow it will be greater than today. Praise the living God. So what you are doing today is just you are making a testimony for tomorrow. Praise the living God. Let nobody come to give you some ideas. Wacha watu wasikuje na idea zao, wasikuje na mawazo yao kukumaliza. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mwingine anakuambia mimi naona vile unaishi hapa haifai. Hallelujah. Unaanza kuharibu ndoa za wenyewe kwa sababu mwingine amekuambia haifai, tuende hii njia. Unapotea. Unapotea. Anakupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So some people like those ones, when they come, let them follow your strategy. If they want to be your friend, let them follow your strategy. Let them go with your strategy. Let them go with your ideas, not their ideas. Praise the living God. Go, let them go with your strategy. If they are not humble, leave them. Kama hawezi nyenyekea wewe uwafundishe, wachana na wao. Wale watu wanaokuja after your success. Praise the living God. If they cannot be humble, wakufuate, wajue ni nini wana, yani at least wakuulize uwaonyeshe, si watake kukuangusha. Bwana asifiwe. Wakufuate wewe, wafuate strategy yako, na wewe uadvise, uambie hata mimi nilianzia hapa, nimefika hapa na natamani kwenda huko, na wewe unaweza anza hivi ufike hapa. Bwana asifiwe. Because if you follow their ideas utaanguka. Ukifollow, saa zingine unaweza kuwa mahali biashara, alafu mtu anakuja tu anakutoa tu kwa biashara, nakwambia mimi sioni hapa kama kuna biashara. Na ukiwa mjinga unatoka hapo. Kumbe ni hiyo nafasi anahitaji. Bwana asifiwe. Anahitaji hiyo nafasi aweke biashara kwa sababu ameona kwamba wewe hapa labda kuna vile umekuwa successful. Praise the living God. By the way, biashara hata ukiweka mahali hazikuangi mara moja. You just persist. Praise the living God. Kukuja kuzoeleka, ukiona wengine wakiuza sana na wewe umekuja mgeni, usilalamike. Hallelujah.
Ukienda kwa kazi upate, for example, my sister wanatembea na marafiki zengine, akiona wengine they make business so much, usisikie vibaya, your time will come because you are now being exposed. Ni sasa hivi unaendelea kuwa exposed. Praise the living God. But there is somebody kesho atakwambia, huyo rafiki yako mbona anakupeleka wewe, yeye anauza, wewe hauzi, unarudi bure, alafu anataka kukuua moyo, anataka akurudishe chini. Bwana asifiwe. So if they cannot go with your ideas, my brothers and my sisters, more so these people who are growing, if they cannot go with your ideas, you just leave them. If they cannot go with your strategy, you just leave them. Praise the living God. Somebody can come akuulize, mpaka saa hii hujaolewa, ah, wewe pia uko serious. Bwana asifiwe. Lakini you have your own strategy, how you want your things to be. But this person comes in your life, anataka uanze kufuata masharti yake, anataka ufuate idea zake, ati kwamba ni rika yako juu amezaa watoto wawili na anataka na wewe, mbona unakaa hivyo mpaka saa hii? Niko na rafiki yangu ako US, wacha nikuconnect na yeye. Unakuwa connected na connection na connection na connection kwenda huko. Bwana asifiwe. Na your life inakuwa destroyed like that. Amen. So there are some people who want to come after umekuwa umefanikiwa. Amen. Hata hizi ndoa zetu saa zingine hatujafika hapa, sio mchezo. Amen. Saa zingine ni ngumi na teke, saa zingine tunalazimishanga. Bwana asifiwe. Haleluya. Saa zingine mnaweza nuniana hata miezi 3, unamuona kama puppet, anakuona kama puppet. Mko kwa hiyo nyumba, lakini kila kitu, kila mtu anafanya vitu zake. It is like that sometimes. But there is somebody from outside atakuja ku advise akwambia, hey, ukiona mume wako ana behave hivyo, huyo ako na mtu nje. Amen. Ukiona bibi yako ana behave hivyo, huyo ako na mtu mahali. Bwana asifiwe. And as a stupid woman, you take the advice. After you take the advice, you destroy your marriage. After destroying your marriage, unabaki ukihangaika. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwingine anakuambia, mbona uende shule? Mbona uende kusoma? Haleluya. Haleluya. Eh. Mwingine anakuuliza, mbona uende kusoma? Siku hizi bwana, watu wamesoma ni wengi, wako nje hawana job. Nani alikwambia wewe hutakuwa na job? Maybe you are the one who God has chosen you ufanye usome uende kuajiriwa hiyo kazi. Bwana asifiwe. Why are you killing your dream today? Because of your friends, because of the situation you are passing through, because of what is going on. You just pursue ahead. Wewe fanya hiyo, soma, maliza, ndio uangalie ukweli hakuna kazi. Bwana asifiwe. Lakini usije ukajitamkia wewe mwenyewe ati kwa sababu umesikia marafiki wanasema kwamba hakuna kazi. They are killing your dream today. And after they have killed, and that's what it is. Praise the living God. Maybe huyo mtu ameona ukisoma unaenda kusaidia mama yako ama baba yako. Maybe huyo mtu ameona ukisoma unaenda kuwa successful in life. Labda yeye hakuwa amefika hiyo kiwango, ameanza kuua ndoto yako. Hapa ndipo marafiki ambao tulio nao wanaotuzunguka wanafaa kuwa marafiki wa udhamani. Hawa marafiki unakaa na wao kama dada, kama ndugu. What do they advise you? Are you just there kama ni ndugu kuitaita wasichana? Kama ni dada unataka ukuwe na wa rent, ukuwe na wa mafuta, ukuwe na wa nini na wa nini, kila kitu, mpaka mwenye ananunua viatu, mpaka wa nguo hako. Lakini after there, what are you going to do? Bwana asifiwe. Hallelujah. Who are these friends?